Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ili jina lako lisibebe hasara ama kubebeshwa hasara, usitegemee akili zako mwenyewe. Kitabu cha Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Na anasema katika njia zako za kutafuta, katika njia zako za kufuga, katika njia zako za kulima, katika njia zako za kufanya huduma, umkiri yeye. Maana yake umtaje yeye kwanza kabla hujataja kitu chochote. Kwa mtu wa Mungu, ukitaka ufanikiwe, akili zako kubali zipokee maelekezo ya kimungu. Kuna watu ambao mnasikiliza sauti za njaa badala ya kusikiliza sauti ya Mungu. Kuna watu ambao mnasikiliza sauti za magonjwa badala ya kusikiliza sauti ya Mungu. Njaa ina sauti, magonjwa yana sauti, tabu zina sauti, shida zina sauti, na Mungu ana sauti. Ukiwa na njaa itasema ndani tu, na inaweza ikakupa na michoro jinsi utakapopata chakula, lakini sio kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hili jina lako lisibebe hasara, lazima umkiri Yesu ndani ya jina lako la biashara, ndani ya jina lako la huduma, ndani ya jina lako la kile unachotarajia kukifanya, kifanye kwa jina la Bwana. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Kwenye njia zao wanataja magari, kwenye njia zao wanataja farasi, kwenye biashara zao wanataja majini, kwenye kazi zao wanataja mizimu. Lakini sisi ili tupate faida lazima tulitaje jina la Bwana. Mithali 12:28 anasema katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Kama umeamua kuwa hai ndani ya jina la Yesu, Biblia inasema ndani ya jina hilo kuna uhai. Kwa wengi tunapata hasara, halafu tunakwenda kulalamika mbele za Bwana, Mungu mbona umeniacha? Kakuacha saa ngapi? Hamjawahi kuonana. Uliyoyapanga uliyachora chora kwa akili zako, ukafikiria moja kujumlisha moja ni mbili, kumbe kwa Mungu sio hivyo. Ndio maana Biblia inasema Mungu wetu hachelei wala wai, bali anajibu kwa wakati wake. Kwa usifanye vitu kwa kuongozwa na njaa, fanya vitu kwa kuongozwa na Mungu ndani ya mapenzi yake, utamuona Mungu. Unapotaka jina lako libebe faida za kiroho, libebe faida za kimwili, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na katika njia zako zote, uende Gerari, uende Mwanza, uende kwenye biashara, uende kwenye huduma, uende kwenye kilimo, mkiri yeye. Lakini tunapata hasara kwa sababu ulienda wewe, hukwenda na Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.